Kuna wachache ni wageni hapa hawajaona mazoezi, kwa hiyo nikajitahidi na mimi kutembea kidogo ili twende pamoja na wao. Lakini nilishangaa hata nilipofika kuna wengine tuliwaacha nyuma. Hii inaonyesha pia na mimi niko fiti pia kidogo. Ndugu zangu wananchi, katika kipindi cha miaka ya hivi karibuni kumekuwa na ongezeko kubwa la magonjwa ya saratani, selimundu, magonjwa ya akili na wimbi kubwa la ajali za barabarani. Ndugu wananchi, moja ya mambo yanayochangia kuongezeka kwa magonjwa haya ni mabadiliko ya mitindo yetu ya maisha. Mitindo isiyofaa ya maisha inayochangia magonjwa haya ni pamoja na yafuatayo: ulaji usiofaa wa vyakula vyenye kiwango kikubwa cha mafuta, sukari, chumvi na ulaji mdogo wa matunda na mboga mboga, kutokufanya mazoezi na matumizi makubwa ya vilevi kama pombe na tumbaku, hata pamoja na ugoro. Ndugu wananchi, changamoto kubwa ya magonjwa yasiyoambukiza ni kutokuwa na dalili katika hatua za awali. Shinikizo la juu la damu katika hatua za awali hakuna dalili zozote. Hali iko vile vile kama magonjwa ya saratani na kadhalika. Magonjwa haya yanakuja kuonesha dalili wakati ugonjwa tayari umekuwa mkubwa na kuathiri viungo kadhaa vya mwili. Nahimiza kila mmoja kuendelea kuelimisha mwenzake kuhusu magonjwa yasiyoambukiza. Ndugu zangu wote mnaonisikiliza, dunia sasa hivi wimbi la nne la uviko limeanza kuamka kwenye mataifa yaliyoendelea, na Tanzania sio kisiwa. Naomba nisisitize kila mmoja apate chanjo ya uviko 19. Tunaendelea kufanya vizuri kama mkoa, zoezi linaendelea, chanjo zipo zinaitwa Sinopharm. Tulianza na Johnson Johnson, zimekwisha. Sasa hivi tunaingia mzunguko wa pili, chanjo zinapatikana maeneo mbalimbali. Kampeni kubwa inaendelea. Hivyo niwaombe vijana kuanzia miaka 18 na kuendelea, chukua tahadhari. Kijana unayejitambua, nenda katika maeneo ya utoaji wa huduma katika halmashauri uliopo, wilaya uliopo, vituo vya afya. Kuna vituo vingi vya utoleaji huduma hiyo ndani ya mkoa wetu wa Mwanza, ili tutakapozidi kuwa wengi tumechanja, ugonjwa utakapokuja wimbi la nne litakuta miili yetu tayari na kinga, tunaweza kustahimili na tunaweza tukawa ni walinzi wa familia zetu. Nitoe wito kwa wataalamu wetu, mabanda yako hapa, kutakuwa na upimaji, usiondoke. Naomba uende ukaangalie afya yako. Watakupima uzito wako, watapima na urefu wako, watakwambia umezidisha. Uzito wakipima na urefu wako, wanaweza wakaona kama una uzito wa ziada au umepungua mno, watakupa maelekezo ya ziada. Unaweza wakapima vipimo vyote magonjwa ambayo yameelezwa hapa pia, ili kujua kabisa kwamba tayari wewe kuna dalili nyemelezi au hazipo. Kwa hiyo nitoe wito kwamba baada ya mimi kuzungumza, daktari atatoa maelekezo hapa wa yanayoendelea hapa. Kwa hiyo naomba usiondoke bila kujiridhisha kwamba afya yako iko safi.
Naitwa Azizi Idris Abdulkarim, mwenyeji wa Mwanza. Kuhusiana na mazoezi ya leo ambayo tumefanya, ni mazoezi ambayo yanajenga mwili, yanapunguza maradhi nyemelezi, yanatusaidia kwa ujumla.
Kwa jina naitwa Swedi Omari Juma, ni mwenyekiti wa Wasafi Jogging tawi la Mwanza. Kwa kweli tunasema hii kwetu sisi ni fursa, na tunashukuru viongozi wetu wa mkoa wa Mwanza, kwa kweli wamejitahidi kwa hili. Nyewe wenyewe mnaona hamasa imekuwa ni kubwa, na tunapenda kuwahimiza watu wa Mwanza wajitahidi kufanya mazoezi. Unapofanya mazoezi unajikinga na magonjwa nyemelezi kama vile kisukari, Presha na kadhalika.